Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya mechi za mzunguko wa 21 ligi kuu ya NBC. Sote tunafahamu mpaka sasa kuna baadhi ya michezo ya mzunguko wa 21 tayari imechezwa, huku mingine ikiwa imesalia. Kwa hiyo kila mtu anatamani kufahamu wiki la 21 ama mechi za mzunguko wa 21 zitakwenda kuwaje, ikiwa tayari kuna vilabu vimeshacheza mechi mizunguko 20. Sasa fahamu mechi za mzunguko wa 21 zimeanza kuchezwa siku ya Ijumaa, yani Februari 21 mwaka 2025, ambapo siku hii kulikuwa na michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa pale Mbeya katika uwanja wa Sokoine, ambapo mwenyeji Tanzania Prisons alikuwa akimenyana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea mkoani Tabora, mchezo ambao kwa upande mwingine ulianza majira ya saa 8 mchana, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kugawana alama moja moja kwa sababu waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Lakini mchezo uliofuatia ni mchezo ambao ulichezwa pale Dar es Salaam katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo mwenyeji JKT Tanzania alikuwa akicheza dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulianza saa 10:15 jioni. Mchezo huu uliweza kumalizika kwa mwenyeji JKT Tanzania kuweza kufunga mabao 2-0 mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Lakini hiyo ndio ilikuwa michezo miwili ya siku ya Ijumaa. Siku iliyofuatia Februari 22 mwaka 2025, yani siku ya Jumamosi, kulikuwa na michezo miwili pia. Mchezo wa kwanza ulikuwa pale katika uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo mwenyeji Ken Gold Football Club alikuwa akicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC kutokea Dar es Salaam, na mchezo huu nao pia uliweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, yani Ken Gold walipata bao moja huku KMC nao pia wakipata bao moja. Lakini mechi nyingine ambayo ilihitimisha mechi ya siku za Jumamosi, yani Februari 22, ilikuwa ni mwenyeji Dodoma Jiji alikuwa akicheza dhidi ya Fountain Gate kutokea Manyara, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Jamhuri uliopo Dodoma, na mchezo ulianza majira ya saa 1 usiku, na hatimaye mwenyeji Dodoma Jiji aliweza kufanikia kuifunga Fountain Gate bao 1-0. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio ilikuwa michezo miwili ya siku ya Jumamosi. Sasa siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni Jumapili ya Februari 23 mwaka 2025, basi siku ya leo kutakuwa na michezo mitatu. Mchezo wa kwanza unachezwa majira ya saa 8 mchana, ambapo mchezo huu utachezwa pale CCM Liti mkoani Singida, ambapo mwenyeji Singida Black Stars atakuwa akicheza dhidi ya Pamba Jiji kutokea Mbeya. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika majira ya saa 10, basi tunashuhudia saa 10:15 jioni kutakuwa na mchezo mwingine, ambapo mchezo huu utakuwa pale mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, ambapo mwenyeji Mashujaa Football Club atakuwa akicheza na bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunashuhudia majira ya saa 1 usiku pale katika uwanja wa Majaliwa Lindi. Basi Februari 23 siku ya Jumapili leo, mwenyeji Namungo Football Club atakuwa akicheza dhidi ya Coastal Union kutokea Tanga, ambapo mchezo huu utakwenda kuanza majira ya saa 1 usiku. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona siku ya leo ya Jumapili itakuwa imehitimishwa kwa michezo mitatu. Mechi ya mwisho kukamilisha wiki la 21 ni mchezo unaokwenda kwa jina la Mzizima Dabi, ambapo mechi hii itachezwa siku ya Jumatatu, yani Februari 24 mwaka 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 1 usiku, ambapo mwenyeji Simba Sports Club atakuwa akicheza dhidi ya Azam Football Club, ikiwa ni vilabu vyote kutokea mkoani Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio ratiba ya michezo 8 ya mzunguko wa 21. Tuambie neno la comment kwa upande wako katika mechi hizi 8. Je, ni mechi gani ambayo wewe unaisubiria kwa hamu? Toa maoni katika comment hapo, kwa sababu hivi sasa tunavyoongea zimesalia mechi 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine tuambie kwa upande wako wewe ni mechi gani ambayo unaisubiria kwa hamu katika michezo hii ya mzunguko wa 21.